Kimtai, vituo vya afya vitapokea fedha hizo zikiwa ni pamoja na shilingi bilioni 1 za ziada zile za mpango wa Linda Mama kufikia mwisho wa juma hili.
I want to report here today that for the last one week, when His Excellency declared or authorized that the ministry releases 3 billion, that money has been released and it has gone to all the facilities, both the faith-based and the private and the public hospitals as well. Again, this week, additional 4.5 billion is going to be released so that it goes to alleviate the challenges that the counties are facing. And in total, we will have released, by close of this month, we will have released 9 billion Kenya shillings.
Huku kukiwa na masaibu na tetesi kuhusu mpango wa SHA, Kimtai alisisitiza kuwa dhamira ya wizara ni kutoa malipo kwa wakati ili kutatua changamoto zote na kuhakikisha hakuna mgonjwa anayenyimwa huduma za afya.
We have directed the county commissioners of the various counties, we have directed the CECs to ensure that no facility is charging or asking patients to pay for their medical care upfront.
Katibu Kimtai alitoa tangazo hili katika kaunti ya Nakuru wakati wa uzinduzi wa kamati ya sekta mbalimbali eneo la Bonde la Ufa iliyopewa jukumu la kusimamia na kuhakikisha usajili wa SHA katika maeneo tofauti.
Thank you.
Chichi Josephine, TV47.
Naam, mtazamaji, Rais William Ruto ametangaza kuwa mwaka ujao walimu 20,000 zaidi wataajiriwa. Lengo kuu likiwa ni kufanikisha mtaala wa umilisi wa CBC, hususan kipindi hiki ambapo taifa litasajili wanafunzi wa gredi ya 9 kwa mara ya kwanza. Tangazo hili limetolewa wakati tume ya huduma za walimu nchini TSC limetoa tangazo sawia la kuwahimiza walimu wanaotaka ajira kutuma maombi yao kupitia tovuti ya TSC. Rais William Ruto alikuwa akizungumza kwenye mkutano wa mawaziri na washikadau husika wa kimataifa wa mpango wa lishe shuleni, ambapo amepongeza mpango huo na kutaja kuwa utawafaidi wanafunzi takriban milioni 2.4 kila siku.
In the last 2 years, we've hired 56,000 teachers more. And next January, we are hiring another 20,000 teachers so that every child in our schools have access to a teacher and they can learn. It is also a moment that even as we move into grade 9, we've not only finalized the process of building an extra 11,000 classrooms as government, I've also asked our members of parliament using their constituency development fund to also build another 6,000 classrooms so that next year we are ready to make sure that every child that grows to grade 9 have a classroom, they have a teacher, and I am very happy to announce that we have already made all the learning material available. Hunger remains a significant challenge to the well-being of many, particularly in arid and semi-arid areas and also in our informal settlements. To address this, we have tripled the budgetary allocation for school feeding and set a clear goal to expand the program's coverage from 2.6 million kids to 10 million children by 2030.
Na chama cha UDA sasa kimesema kitamfukuza chamani naibu rais aliyetimuliwa Rigathi Gachagua pindi tu mahakama itakapotoa uamuzi wa mwisho. Katika kikao na wanahabari, katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar amesema baraza kuu la chama hicho litakaa chini kupitisha uamuzi huo na kumtangaza Kindiki kama naibu kiongozi wa chama. Vilevile chama cha UDA kimeiomba mahakama kuharakisha kesi hiyo likitaja mzozo wa kuondolewa kwa Gachagua kama wa kisiasa, kauli iliyoungwa mkono na viongozi wa chama kutoka kaunti ya Meru.
That once you are not deputy president of Kenya, it will be difficult for you to continue being the deputy party leader. It was intended that the deputy party leader is the deputy president of the republic, and that's why we were even Amending the constitution to allow only one deputy party leader and two assistant deputy party leaders. So I think by and large, this is a matter that courts must resolve expeditiously to bring closure. This is a matter that is of a political nature, and the court must exercise something called judicial restraint. There is nothing, in my view, that can restore in a legal space what one has lost politically. What the respect, the support, the reverence that has gone will not be restated by a court order. I think in the minds of many of us, I am actually waiting for the new deputy party leader so that we can be able then to run a party that is effective, coherent, and focused on the plan and the manifesto.
Na kongamano la mabalozi kutoka barani Afrika limeanza kikao muhimu hapa jijini Nairobi ambalo huenda likapelekea Muungano wa Afrika kuondoa marufuku ya mataifa sita yaliyopigwa marufuku na muungano huo kutokana na mapinduzi ya serikali. Kikao hicho hata hivyo kimeeleza umuhimu wa kuimarisha demokrasia katika mataifa hayo kwanza, wakisema raia wa nchi hizo hasa vijana wanataka utulivu na demokrasia kurejea. Mataifa yaliyopigwa marufuku na Muungano wa Afrika ni Gabon, Niger, Guinea, Sudan, Burkina Faso na Mali.
And the key question is, what do we do with these countries? What do we do to ensure that we bring them back to the African Union fold? Because when a coup has taken place, under the AU law, these countries are essentially suspended from operations. The challenge is when they are suspended in that manner, there is no sense of engagement between the AU and these countries, and we are trying to bridge that gap.
You know, in our region, countries like Sudan, South Sudan, in the West Africa, Burkina Faso, Mali, Gabon, these are all the countries which continue to experience various forms of unconstitutional changes of government or ethnic conflict or military conflicts. Some countries are suffering from really the massive effect of extremism and violent extremism. So what we are talking about earlier is that 70% of Africans, particularly the youth,